Siku ya jana imekuwa ni siku ambayo imekuwa na mvutano mwingi sana haswa katika ulimwengu wa kiteknolojia. Hii ni kwa sababu ya kuvuja kwa kitu kikubwa sana ambacho obviously kwa mtu ambaye ni kioo cha jamii lazima ita take attention sana kwa watu wengi kuweza kuona kwamba ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu tumekuwa tukiona lifestyle ya wasanii wetu kutoka maeneo tofauti tofauti, haswa hapa Tanzania, wakiwa wanaishi katika namna ya positive sana, lakini kuna zile sides zingine ambazo tumekuwa hatuzioni. Lakini kwa siku ya jana bwana, kimeweza kuhappen na mwisho wa siku watu wengi wameweza kushtushwa na kuweza kuona vitu hivi ambavyo vinakuwa vina trend, na kwa mwaka 2023 tuliweza kuviona sana na viliweza kufanya mwaka ukaenda faster sana, na watu wengi wakaweza kujua kwamba lifestyle ya superstars ikoje. So kupitia ukurasa wa Mange Kimambi ambaye ndo dada wa taifa na huwa mara nyingi anajuza watu wengi kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinahusiana na wasanii, siku ya jana ameweza kuchafua hali ya hewa ndani ya Tanzania na kufanya watu wengi waweze kupigwa na bumbuazi, kwa sababu hichi ambacho kimeweza kutokea kimekuwa ni kitu ambacho ni surprise kwa watu wengi, kwa sababu hawakutegemea kwamba kuna kitu kama hichi ambacho kinaweza kikaja na kikaa kina ukubwa kiasi hichi katika industry na kuifanya industry ya music kuweza kutetemeka kwa kiasi chake. Kama tunavyojua kwamba hapa Tanzania kuna wasanii wengi ambao wapo, lakini ukimtaja Harmonize basi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kipande cha Tanzania, lakini pia East Africa na hata Afrika kiujumla, kutokana na namna ambayo amekuwa akiimba mziki wake, lakini pia namna ambavyo anazidi kuwatengeneza mashabiki wake kila siku kutokana na mziki wake ambao anakuwa na produce, kwa sababu mashabiki wapo kwa ajili ya kuendelea kusikiliza mziki mzuri ambao unakuwa unatengenezwa na artist mbalimbali ambao wanakuwa wanawakubali kila siku. So kwa Harmonize amekuwa ni moja kati ya artist ambao wanafanya vizuri na amekuwa akifanya maajabu makubwa zaidi katika mziki huu wa Bongo Flava na amekuwa na ladha tofauti tofauti, ndio maana tunaona hivi karibuni amekuwa ni artist ambaye amepokea tuzo nyingi, amefanya vizuri sana na mwisho wa siku pia ameweza kuwa ni artist ambaye amewakilisha taifa vizuri sana nje ya mipaka ya Tanzania. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video. So kupitia ukurasa wa Mange Kimambi ameweza kuanza ku tease out kwanza relationship ambayo imekuwa ina trend sana ndani ya hii miezi miwili kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi ambayo ni relationship ya Harmonize na Posh Queen. Kama tunavyojua ni moja kati ya relationship ambazo zimekuja na zimecapture attention kubwa sana ya watu, lakini hii ni kutokana na namna ambavyo Harmonize amekuwa akijitreat katika mahusiano yake kimapenzi, kwamba akiwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi basi huwa anataka direct aweze kuonekana kwamba yupo active katika mahusiano ya kimapenzi na huwa hahitaji kuweza kuonekana kama yuko inactive au mtu ambaye yupo normal hivi kama watu wengine ambavyo wanakuwa. So Posh Queen ni type ya mwanamke ambaye amekuwa akimkubali sana na amekuwa akimpenda kutokana na Harmonize amekuwa akihitaji wanawake ambao wapo na kaliba ile kwamba wako na big nyash, wako na mazingira fulani, lakini hapo nyuma tumeweza kuona kuna relationship yake yeye na Kajala ambayo mwisho wa siku iliweza kuishia kwa namna ambayo ni ngumu zaidi, na hivi karibuni wameweza kukutana katika mazingira fulani, lakini salamu zimekuwa ni ngumu sana kuweza kupeana. So kitu ambacho kimeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya watu kuanza kutease out connection ya Harmonize na Sophia, ambaye Sophia aliweza kuwa ni video vixen katika nyimbo yake ya Ameloa, na watu wengi kuweza kuona kwamba kuna namna ambayo Harmonize aliweza kumzingatia mtoto Sophia na mwisho wa siku akaweza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na mwisho wa siku mpaka connection ile kuweza kuvuja. So ni vitu vingi ambavyo viliweza kutokea ambavyo kiukweli vimeweza kumpa frustration kubwa sana au kuweza kumchanganya kwa kiasi kikubwa sana mpenzi wake ambaye ni Posh Queen. Na mwisho wa siku Posh Queen bwana ameweza kuona kwamba hiki ni nini ambacho kinatokea, lakini kwa sababu yeye hakuweza kuwepo katika ulimwengu wa teknolojia kwa wakati ule ambapo Harmonize tukio hili linaweza kutokea, kwa hiyo limeweza kumwathiri sana kisaikolojia na kuweza kumfanya pia aweze kuona kwamba au Harmonize sio mtu ambaye ni sahihi kwangu. Lakini baada ya kuweza kuona zile Tease out nyingine ambazo zinazidi kutrend mitandaoni zimezidi kuendelea kumfanya kwamba aweze kuona kwamba kuna namna ambayo hiki kitu kimeendelea kutengenezwa zaidi, na haswa na mpishi mkubwa basi ni Mange Kimambi ambaye amekuwa akitengeneza, lakini nyuma ya Mange Kimambi kumekuwa kuna watu wengine ambao wamekuwa wakitengeneza, lengo tu basi relationship ya Harmonize na Posh Queen iweze kuvunjika, kwa sababu wakivunjika it means Harmonize always huwaga na delay kwenye music, kutokana na kwamba huwaga anayapa mapenzi kipaumbele sana, na mwisho wa siku basi huwaga yanamuathiri katika system yake ya ubongo, na mwisho wa siku anakuwa anatoa kazi katika slow, it means anakuwa anazidi kupishana na maokoto katika mazingira fulani. So hichi kitu ambacho kinaendelea right now kwenye mitandao ya kijamii kinaonekana kipo na backup ya watu wengi sana nyuma ambao wamekuwa wakikiendesha au wakikitengeneza katika namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Harmonize bwana ameweza kulichukua hili swala katika namna ambayo ni positive way, kwa sababu always msanii kuweza kuchafuliwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu upo wewe ni kioo cha jamii, na mwisho wa siku kama kioo cha jamii, basi unaweza ukawa ni mtu ambaye unaangaliwa na watu wengi, na kila mmoja yupo na mdomo wake, na kila mmoja yupo na mawazo yake, na kila mmoja yupo na uwezo wake wa kufikiri. So kile kitu ambacho unakuwa nakifanya sio kwamba kila mmoja anakuwa anakipenda, na mwisho wa siku basi kila mmoja anaweza kaongea jambo lake kulingana na namna ambavyo yeye anakuwa na feel au anakuwa anaona kwamba hili nikiliongea litakuwa na impact kiasi gani. So kwa Harmonize ameweza kuyapokea yale maneno mengi ambayo watu wamekuwa wakiongea, comments nyingi ambazo mashabiki wamekuwa wakiziongea, kwa sababu mashabiki always wameweza kugawanyika katika sehemu mbili. Kuna wale ambao wako wanamkubali Harmonize na wale ambao hawamkubali Harmonize. So wale ambao wanamkubali Harmonize wameendelea kushow up kwamba hii ni kitu ambayo inazidi kutengenezwa kwa lengo tu la kuweza kumtoa katika leli ya music, kwa sababu ameonekana moja kati ya artist ambao wameendelea kuwa tishio ndani ya taifa la Tanzania, basi ni Harmonize, na moja kati ya artist ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi kujiscale up hadi siku hadi siku, basi ni Harmonize. So hichi ni kitu ambacho kinaendelea kuwatishia pia hata wapinzani ambao wanaendelea kuwa na upinzani na Harmonize katika swala la mziki, kutokana na namna ambavyo amekuwa akichukua tuzo nje ya mipaka ya Tanzania, mbali kabisa, tuzo zake alizochukulia USA ambazo zimeweza kufanya vizuri kabisa, lakini pia kolabo za international zimezidi kuongezeka hivi siku karibuni tunaona I Made It na Bob Shmurda, lakini pia tunaona remix ya Single Again na Ruger, lakini pia kuna magoma mengi ambayo yanakuja hapa katikati. Basi hii inaendelea kufanya kama tuone kwamba kuna namna ambayo watu wengi wamekuwa wakijenga ile jealous kutaka kumwangusha Harmonize. So ili waweze kumwangusha, basi ni namna fulani hivi ya kuweza kupita ili kuweza kuchafua, ili mwisho wa siku wanapokuja kuimpose vitu vyao, basi awe frustrated na mwisho wa siku asiweze kufanya kazi katika ule ubora, kwa sababu still mwaka ni mwepesi kabisa, ni mwanzo kabisa wa mwaka. Kwa akifanikiwa kumteka mwanzo wa mwaka, it means mwaka wake unaweza kuharibika sana na asifikie malengo makubwa ya kuja kuchukua tuzo kubwa zaidi kama BET Awards, Grammy na tuzo zingine ambazo zimeendelea kuwa zinatolewa hivi karibuni. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.